Matibabu kutoa hamasisho ya ugonjwa wa tezi almaarufu goita. Kambi hiyo ambayo ilifunguliwa eneo la Hurlingham ikiwalenga wakazi wa jiji kuu la Nairobi, inalenga kuwapa wakazi hao ufahamu wa kuepuka ugonjwa huo mbali na kutoa matibabu kwa walioathirika.
So it should be around 5,000.
Ikiwa ni mwezi wa kuhamasisha dhidi ya ugonjwa wa tezi, hospitali la Barika ikishirikiana na shirika la kuhamasisha ugonjwa wa tezi nchini TDAC imetoa elimu na uhamasisho wa kina kuhusu ugonjwa huo.
So I am Austin Omondi, running marketing at Barika Medical Center. So Barika is a level 4 facility located at Hurlingham Rose Avenue. So today we are glad to welcome you guys here. Basically what we are celebrating today is Thyroid Cancer Awareness Month, because this month is thyroid cancer. So we try to create awareness on thyroid cancer and particularly on thyroid. So we understand that thyroid is a disease and not many people know. So we took it up to our initiative with the help of the Thyroid Association of Kenya.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la TDAC Stella Katule amehimiza jamii kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata elimu kuhusu ugonjwa huo na waweze kukutana na wataalam kama vile madaktari ambao wanaweza kujibu maswali kuhusu ugonjwa wa tezi.
Societal issue now, if you see what I mean, like it's a condition that does not affect the people with thyroid disease, but it also affects the caregivers, the people that are living around the people with thyroid disease. So we're talking about employers here, we're talking about people in schools, that are able to realize that when students are not performing well, we just don't begin victimizing them by telling them they're using drugs or something. It's something that you need to investigate further. So it's awareness, and that's what we are doing.
Daktari Kevin Wabuga ameelezea kuhusu ugonjwa wa tezi akitoa ushauri dhidi ya kupambana na ugonjwa huo, akieleza kwa kina kuhusu matibabu ya ugonjwa huo.